Brother Q Chillah, unatuahidi vipi ku maintain game yako kwa muda ambao tayari bahati ya mara ya pili imekuja?
Ndio mwenye haki, mwenye mamlaka, mwenye kujua kesho yangu. Kuna mambo mengi sana tumeongea makubwa ambayo tusingeweza kuongea pale, ambayo yananifanya mimi kutuliza akili yangu na kuwa na amani. Umeelewa eh? Game inataka amani, game inataka watu kama nyinyi, game inataka out of discipline, inataka vitu vingi sana. Kuna msukumo mkubwa sana. Jamaa amewekeza sana, ameweka hela nyingi sana kiasi cha kwamba you can't mess around anymore. It's the last chance. Sitaki kuwaahidi vitu vingi, mimi ni mwanadamu, nakosea kama walivyoambiwa. Yeah. Hapana, mimi nadhani hiyo tusizungumzie. Yaani kikubwa tu ni kwamba of all the people kwamba mdogo wangu ameamua kujitoa, ameamua kunipigania. Hilo ndio jambo ambalo mimi naamini kwamba nyinyi mnatakiwa pia mumsupport. Lakini nikianza kuiweka wazi, umezungumzia vita ya baina ya huku na huku, huwezi kuona kama chochote kinaweza kutokea. So mimi naomba ibaki neutral tu.
Brother Q Chillah, mimi naamini kwamba kupotea kwako kwa zamani ilikuwa ni watu waliokuzunguka na marafiki. Je, unawezaje kuwadhibiti kwa kipindi hiki ambacho umeona?
Tumtangulize Mungu kwenye hili. Siwezi tu kucrush watu kwa sababu nimekuwa mtu fulani. Mimi ni mtu ambaye nimetoka kwenye kila aina ya misingi ya imani kwamba mwisho wa siku mimi mwenyewe ndio kila kitu. Unaelewa eh? So namuomba Mwenyezi Mungu anilinde siku zote. Na ndio maana najitahidi kujitunza hivyo hivyo, unaniona hivyo hivyo pole pole. Yeah.
Tumeona umepewa funguo lakini hatujaona kadi, vipi?
Sasa huwezi kujua huko mbele. Sidhani kama atakuwa mtovu wa nidhamu kiasi hicho. Lakini pia niseme asante. Asanteni sana jamani. Asanteni sana. This is too emotional. Asanteni sana.
Yote akipata nafasi katika Wasafi Festival afanye kazi kwa bidii na kuonyesha uwezo wake ambao Mwenyezi Mungu amempa. Kwa hii naipa heshima tamasha, lakini pia namshukuru Mwenyezi Mungu, meneja wangu kaniambia kuwa nimepata nafasi tarehe 27 nitakuwepo Mwanza na matamasha mengine nikipata nafasi pia nitamshukuru Mwenyezi Mungu.
Shukrani sana.
Asante sana.